E bwana, tuko kijijini kwetu, kijiji cha Talatala, kijiji mashuhuri, kijiji safi chenye watu makini. Aha. Baada ya kufika hapa nimekuta mradi wa umeme, kuta mradi huu wa umeme umepita, umeme safi umepita kwenye kijiji chetu. Kama mnavyojua umeme ukipita lazima miti baadhi lazima itaangushwa tu. Wamekata miti vizuri kwa ajili ya kupisha mradi wa umeme upite. Sasa baada ya kuona mti uko hapa, ufanyiwe kazi gani sasa? Kuni au mamkaa? Tukaona tutengeneze mkaa na vijana wangu hapa. Ndio shughuli ambayo tumeamkia asubuhi, tunapiga hapa mkaa safi kabisa. Umeona? Kwa hiyo tumekatakata kuni kama mnavyoona na tumetengeneza mkaa huu hapa. Unaweza ukaona sasa tunaanza hapa kuchoma moto. Huu moto utasafiri mpaka kule wenyewe baada ya kufunika ili tuta kubwa, utasafiri mpaka kule. Labda niulize, kuna mtaalamu hapa na yeye yuko vizuri. E bwana, kwanza wewe unaitwa nani?
Naitwa Sadoki Adamu.
Okay, Sadoki Adamu. Tumeshuhudia hizi shughuli za mkaa mara nyingi zikifanyika, lakini utaalamu zaidi tunakuwa tuufahamu. Unachoma hapa na huku umefunika udongo, tuta kubwa kabisa. Moto unafikaje kule kwa mfano? Alafu unachoma hapo huko kumefunikwa. Moto unaenda kufikiaje kuni ambazo umezifunika kule?
Yaani hapa kiutaalamu zaidi hapa tunatangulia kupanga kuni, tukishapanga hizi kuni tunaokota majani majani haya tunafunika zile kuni. Tukishamaliza kufunika zile kuni tunaanza kurudishia udongo. Tukisharudishia udongo huku mwishoni huku tunaacha sehemu cha kuwashia nanili moto. Tukishaacha kidogo tunawasha moto, tutengeneza mkaa. Ili ukishatengeneza mkaa ndo baadaye unaenda moja kwa moja sasa moto kule kuwasha mle ndani mle kuni.
Okay. Kwa hiyo unaniambia kwamba hata hapa pia patafunikwa.
Eh, yani hapa
Pakishafunikwa hapa moto utasafiri chini kwa chini wenyewe.
Utasafiri.
Hewa utaitoa wapi maana baada ya kufunika?
Tukishamaliza kufunika sasa hapa tulipowashia hapa tutaweka mbele kule mwishoni kabisa exhaust kidogo ya kutoa hewa ili nanili hewa hiyo inaingia na kutoka.
Aha, kwa kule kutakuwa na tundu kidogo sana ambao baada hapa upepo ukienda kule hivi. Kikawaida mkaa unachomwa na moto kama hivi tunavyoona au unachomwa na moshi? Maana humo sasa kutakuwa na moshi mkubwa, kwa maana hivyo ninavyowaza mimi, au utakuwa na moto design hii, au zenyewe hizo kuni zinachomwa na moto gani sasa?
Huu mkaa unachomwa na nanili moshi wa ndani kwa ndani, yani kuna nanili huu moto baada ya kukoleza hapa tukizuia ndo baadaye tena unaanza kujichoma ndani kwa ndani wenyewe. Si chanzo tayari tumeshakitengeneza hapa, ambao ni mkaa asilia, unaenda moja kwa moja, tunafunika hapa, tunaondoka.
Sawa sawa, huyu ndo mtaalamu wa kuchoma mikaa, ananielezea hapa namna ambavyo mikaa inapatikana. Sio rahisi kama ambavyo mnaona wengi Dar es Salaam na mikoa mingine mnatumia mikaa, pengine hujawahi kufahamu mikaa hiyo inatengenezwa kwa namna gani. Shughuli yenyewe ni hii hapa, unakatakata kuni, ukishafunika unazipanga vizuri, unafunika tuta namna hii na udongo, then unaacha shimo kidogo, shimo kidogo kama hili ambapo unawashia moto kama alivyozungumza mtaalamu wetu Sadoki. Then hata hapa patakuja kufunikwa na udongo. Pakifunikwa na udongo ni kwamba hizo kuni za ndani tayari zishakolea moto. Zikishakolea moto, moto utakuwa unatembea, moshi ndio unaokausha hizo kuni, ubichi ubichi ule unakuwa unaisha na kisha kubakia kuwa mkaa, matumizi safi majumbani. Uko na mimi MC Sibo kutoka kijiji cha Talatala nikiwa naletea matukio mazuri mazuri ambayo pengine watu hawakuwa wafahamu mkaa unapatikana vipi. Unapatikana kwa namna hii, namna hii. Basi sina la ziada kwa elini.